Jina lako Yesu. Asante kwa ajili ya neema yako ya ajabu uliyoiachilia kwetu sisi watoto wako. Ni kweli Bwana, hakuna neno lolote usiloliweza. Baba, tuko mbele zako watu wako uliotununua kwa damu yako ya thamani. Tumekuja kwako Bwana kujifunza kutoka kwako. Tumekuja Bwana kupokea kutoka kwako. Tunajua ya kwamba kwako ndipo yalipo majibu yetu, e Bwana. Baba, tunanyenyekea mbele zako tukisema asante, asante, asante. Baba, ninakutukuza wewe. Ni wakati tena mwingine ambao Bwana umetupa na umenipa kusimama mbele ya watakatifu wako, watu wako uliowanunua kwa thamani ya uhai wako. Baba, niko hapa kwa ajili ya kuyanena yale ulionifundisha, e Bwana. Nisaidie kuyanena sawa sawa, nisiongeze yaliyo ya kwangu, bali yale uliyoyaachilia kwetu Bwana ni ya kwetu, kwa maana umesema yaliyofichika ni ya kwako, bali yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu. Baba, niwezeshe kuyanena yale uliyoyafunua kwetu sisi, ili tuweze kuishi sawa sawa na mapenzi yako. Tusaidie e Bwana, ukafanye kinywa changu kuwa chepesi kuyanena sawa sawa na utakavyo. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Ninawasalimu wote ndugu zangu kwa jina la Yesu. Ninawapenda sana katika Kristo Yesu. Mahali popote ninapokanyaga, kama uwepo wa Mungu upo, huwa si wa kawaida. Kwa hiyo usinishangae. Haleluya. Na wewe taka sana kudumu katika uwepo wa Bwana. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nyingine aliyonipa. Nitakwenda kuyanena yale ambayo Mungu ametaka niyanene au nikuambie au alionifundisha nikuambie. Lengo ni kuwakamilisha watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo kila linalokuja lina maana. Hata si kama si kwa leo ni kwa kesho, lakini lina maana. Niliomba kufundishwa na Mungu mwenyewe katika maisha yangu, na ndiyo dua yangu na ndiyo maombi yangu siku zote, kila iitwapo leo, kwamba Bwana anifundishe. Kwa hiyo Bwana ananifundisha na anaendelea kunifundisha tena. Akinipa kibali nitasema, lakini nitasema yale ambayo ameniruhusu mimi niyafikishe kwako. Mara nyingi ninapenda sana kuomba. Unapaswa kuwa mwombaji, kwa maana taarifa nyingine zinakuja wakati unaomba, maono mengine yanakuja wakati unaomba. Na ninasisitiza muombe Roho Mtakatifu akusaidie. Uombe kwa akili na uombe kwa roho pia, kwa sababu ukiomba kwa roho akili zako zinakuwa hazina matunda, ni wewe na Mungu. Kwa hiyo taka sana hayo mambo ni mazuri kwako, kwa sababu Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwa Mungu kwa kujua kusipoweza kutambua. Kuna vingine hatujui, lakini yeye anatusaidia kuomba. Kwa hiyo taka sana kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata kama umejazwa, taka ifurike, iongezeke, iongezeke, iongezeke. Haleluya. Ninampenda sana Bwana Yesu. Amekuwa sababu ya mimi kuwepo hapa, na amenipa ujasiri mkubwa kuyanena yale ambayo nataka niyanene popote pale ninapokwenda bila uoga. Basi Bwana ametaka nikushirikishe jambo au nishuhudie jambo. Siku moja nilipomaliza maombi yangu, nikashikwa na hali ya usingizi mzito. Ghafla nikaona niko mahali kwenye mji ambao sikujua. Mahali pale nilikuwa nimeshika kitu kama chakula katika mikono yangu, lakini ghafla akatokea kitu siwezi kukielezea. Juu ni mnyama, lakini kutoka hapa alikuwa ni samaki wa rangi ya kama rangi ya moto hivi. Sasa wakati nimeshika kile chakula, lile ni mnyama linataka kuja kuninyang'anya kile nilichoshika. Pembeni yangu wako ndugu zangu, wako watu wengine katika Bwana, nikawa ninawaita, watumishi, njoni mnisaidie, anataka kunyang'anya chakula nilichoshika katika mikono yangu. Ninaita lakini sikupata msaada. Katika hali ya kuendelea kupambana Wakati sikujua, nikapambana nalo, lakini akafanikiwa kuchukua sehemu ya kile nilichokishika. Ghafla nikatazama upande wangu wa kulia, nikaona bahari, lakini ile bahari niliweza kuona, yaani ni maji, lakini niliweza kuona. Wakati ninaendelea kuangalia, nikasikia sauti inaniambia tazama. Kwa hiyo nikageuka upande huu, nikaona yuko mwanamke aliyesimama, lakini sikuweza kumuona vizuri. Kuna kitu kama alikiachilia, akaniambia mwanamke yule anaachilia unachokiona, analitia nguvu, anamtia nguvu huyo mnyama unayeshindana naye. Kwa hiyo katika hali ya kutazama kile kinachoachiliwa, kweli kilipofika kwa yule mnyama akapata nguvu ya ajabu, akaruka akajiweka pale kwenye yale maji, lakini niliweza kuona vizuri. Lakini baada ya kutazama sikuweza kumuelezea huku, ila niliweza kumuelezea huku. Huku alikuwa ni mnyama la kutisha, lakini kutoka hapa niliona ni samaki mwenye magamba magamba mengi. Kwa hiyo katika ile hali ya kusimama, ndugu zangu waliokuwa na wala walikuwa hawaoni, ninawaambia mna hawaoni kwa sababu hawakuwa na mimi katika yale yote. Katika ile hali naangalia kutazama, nikasikia sauti inaniambia umeona? Kwa hiyo kutazama tena upande huu, ikatokea nyumba moja imejengwa kama godauni, lakini katikati kuna korido, na katika ile korido ndani yake sasa ninapoambiwa sikuingia, kuna vyumba, na ndani ya vile vyumba hakuna hata dirisha, ila kuna mlango mmoja tu ambao ule mlango ukitoka lazima ukanyage yale maji yaliyokuwa pale alipo yule mdudu. Nikasikia sauti inaniambia ndani kuna watu wanahitaji msaada ndani ya hilo jengo. Kwa hiyo sasa nitatoaje msaada mtumishi? Sioni pa kuingia na siwezi kukanyaga pale kwenye ule mlango kwa sababu ninaambiwa nisikanyage yale maji. Kwa hiyo ninatoaje huo msaada wa kuwasaidia wale watu walioko kule ndani? Kwa hiyo nikawa ninahangaika, nazunguka ile nyumba angalau nione kama kuna dirisha la kuwatoa watu mule ndani. Nikawa kama kuna mtu namuuliza, nikamwambia sasa nitafanya nini hapa? Nifanyeje? Hakuna mahali pa kuweza hata kubomoa. Bahati nikaambiwa tazama, nikaona kuna mahali kulijengwa kama tofali lakini halikukaa vizuri. Nikapanda nikaling'oa lile tofali. Lakini inaonekana katika ile nyumba kuna wadada wawili niliokuwa mimi ninawafahamu. Kwa hiyo nikamuita, nikamwambia umeingiaje hapa? Akanambia nipo, lakini na fulani naye yuko humu humu. Nikafanikiwa kumtoa, nikamwambia mwambie asitoke ikifikia zamu yake. Nikafanikiwa kumtoa yule dada, nikamwambia kaa hapa nitafute huyo mwingine, siwajua wala siwakumbuki, ili ni waelekeze muende mahali. Kwa hiyo kweli nikahangaika pamoja naye, tukapata yule mwingine alipo, tukafanikiwa kumtoa. Nikamwambia nendeni, kimbieni wasiwakamate. Katika ile hali ya kuendelea kuwa pale, niliona yote yanayoendelea. Mule ndani walifungiwa mabinti machua. Nikisema mabinti machua mnaelewa. Mabinti wa miaka kama 15, 14 hivi, yani mabinti ambao ndo wamekuwa kuwa wale, yani mabinti walifungiwa kwenye ile nyumba. Kwa hiyo sasa nikawa kwa umakini pale nilipobomoa, ninachungulia kule kila kinachoendelea, kwamba yale maji yakawa yamezidi kusogea katika lile lango ambalo wanatoka. Kwa hiyo anatolewa binti mmoja mmoja. Sasa ninaona kila kinachoendelea. Kwa hiyo ninapiga kelele ambazo hazina matunda. Kwa hiyo ninaona yule binti ikifika zamu anatoka, akishadumbukia kwenye yale maji, lile lidudu linakuja linapita katikati ya miguu. Na linapopita katikati ya miguu ninaona huku mpaka hapa kwa yule binti kunabadilika, anafanana na yule samaki. Kwa hiyo nikawa ninapiga kelele, binti, binti, acha usiende, lakini sasa sisikiwi. Kwa hiyo yule binti akienda anafanana pale, afurahia yale maji anaogelea. Kwa hiyo nikawa ninaumia, mbona hawanisikii? Ikawa vile kwa mabinti, kwa mabinti, nikauliza, nikamwambia kwani haya maji ni nini? Akaniambia hayo maji ni roho. Na ni kweli baada ya kuambiwa ni roho, nikaona wale mabinti waliokuwa pale wakishapitiwa na yule mdudu wanawaka tamaa kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akishatoka pale sasa anawaka tamaa, anahangaika, anatafuta mtu. Sijui mnanielewa watu wazima. Kwa hiyo kila binti anayefika pale, yule mdudu Ninafanyaje? Ile ninafanyaje? Nikaja nikawa katika hali ya kawaida. Nikaamka, nikamwambia Bwana, sawa, nimeona, nifanye nini? Akaniambia unapaswa kuomba kwa ajili ya mabinti. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Unapaswa kuomba kwa sababu hata sasa akili nafikiri Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi, kwa sababu kuna wakati huna jibu. Kwa hiyo nikaona hata hii roho iliyoachiliwa ya watoto mabinti wadogo kupenda yale mambo mnayoyaona. Sasa hivi watumishi mnaona mabinti wadogo wadogo, ile hali waliokuwa nayo mnaona watumishi. Kwa hiyo kumbe si hali ya kawaida, ni shetani ameachilia roho na imetiwa nguvu maradufu. Ndio maana mtoto mdogo mdogo, hata wewe mwenyewe unashtuka, unashangaa imekuwaje. Kwa hiyo nikapewa kazi ya kuwaombea mabinti, nikapewa pia na neema ya kuweza kuwashirikisha pale kanisani. Kwa hiyo ni mimi mwanamke, unapaswa kuomba kwa ajili ya mabinti zetu, sio kwa ajili ya mtoto wako tu, kwa ajili ya mabinti zetu. Maana hapo ndipo shetani anapolikamata kanisa la Mungu. Kwa hiyo tusipokuwa macho tutavamiwa bila sisi kujua. Tusipokuwa macho tunakuja kushtuka hali ya uharibifu imekwisha kuingia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie jamani.
Amen.
Amina. Kwa hiyo Bwana anapenda kutufundisha. Akifundisha ni wewe. Wakati mwingine tena Bwana, wamama mpo? Mambo mengine ni magumu, mtanisamehe, sio mimi ni Bwana. Haleluya. Wangapi wanaenda kwenye kitchen party hapa? Barikiwe mwingine, barikiwa mwingine, barikiwa. Jamani, Mungu awabariki. Nacheka kwanza kidogo. Mimi ni mwenyekiti wa wamama pale kanisani kwetu. Kwa mambo yote yanayohusu wamama nipo. Sasa ndipo utakaposhangaa mama anaendeshwa na kiongozi ni mwinjilisti, tunaenda kijeshi jeshi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Bwana kukatokea kitchen party. Mimi sio mjuzi sana wa hayo mambo, lakini Bwana alikuwa ananikataza mimi nisiende. Sikuwa najua kwamba alikuwa ananikataza. Kwa hiyo kila ikitokea kitchen party, yani naona kama sinaga tu amani. Kwa hiyo siku hiyo Bwana ikatokea pale kwetu na nikaambiwa wewe ndio utakuwa MC. Hey. Nikajaribu kukataa, lakini nikasema tu ngoja niwe. Kwa hiyo nikawa MC katika hiyo sherehe ya kitchen party. Nimefanya vile nilivyoweza. Usiku nilipofika nyumbani, kwanza nimetoka ibadani, nina upako, nina uwepo, ghafla ndio kwenye kitchen party niko empty, sina hata, yani sina. Nimefika nyumbani nataka kuomba, hata maombi ya kulalia sina kibali. Nikasema labda ni kuchoka, naomba nikuja nilale. Sikuweza kuomba. Nikalala. Nilipopata usingizi mzito, niliyoyaona sijui. Hata mengine ninaogopa kusema, lakini nitasema tu kwa kufumbia fumbia. Nikajiona niko pale ninazini na wanaume ambao sio wa kwangu. Sijui mnanielewa. Yaani unajijua wewe kabisa mume wako ni huyo, alafu unajikuta uko na mtu ambaye sio wa kwako. Haleluya. Nikajikuta ninazini na mwanaume ambaye sio wa kwangu. Nilipokuwa ninafanya, sasa mbona ninafanya kitu ambacho huyu mbona sio wangu? Kwa nini ninafanya haya, inakuwaje? Huyu mimi mbona sio mume wangu? Ninafanyaje haya mambo na mtu ambaye sio wa kwangu? Na wakati huo wengine ni sherehe. Sijui unanielewa. Yaani wewe unasikitika, lakini wengine ni sherehe, wanakula na kunywa. Katika hali ya kusema hapana, nikaambiwa na usipojua ikupasayo kufanya, wiki ijayo tena utakwenda kufanya hivyo hivyo. Haikuwa rahisi kwa sababu kwanza hata kutafsiri ndoto au kujua maana hiyo ndoto ilikuwa ni shida. Kwa hiyo nikaona pale kilichoendelea, lakini tena nikaona pale pale tulipofanya ile sherehe, pembeni yangu nikaona kuna jeneza. Lile jeneza lilikuwa la mwanamke ninayemfahamu. Kwa hiyo nikawaona wote tuliokuwa pale kwenye ile sherehe tunapiga vigelegele kila kitu, tukawa tunapita tunazunguka pale, ila mimi nilikaa mbali. Lakini Wewe. Sasa nashangaa. Ninamtaja mtu fulani. Mtu fulani asingeondoka, ninaacha hivyo kidogo. Mtu fulani asingeondoka aje alione hili. Sasa watu wanamwambia, yeye wanazunguka pale. Na hapo mahali ndipo tulipokuwa tumeweka vyakula, sinaelewa ile wamama mambo mengi. Kwa hiyo ile hali ya kukwepa, akaniambia, Mama Shuli, una nini cha kumwambia huyu? Nikaa nimesimama nikasema, mimi siwezi kumwambia kitu, lakini alipopachagua ndipo anapokwenda. Kwa hiyo kama ni mbinguni tutaonana, lakini kama sio mbinguni, nikaishia kuguna. Lakini baadaye, baada ya kusema vile, nilisimama mbali, lakini ghafla niliona viganja vya mikono vikaja vikashika katika miguu yangu. Niko mbali na hapo kwenye ile jeneza pakatokea ghafla kaburi. Nikasikia kama miguu imekufa ganzi. Kwa hiyo katika ile hali ya kuwa vile nikashtuka. Kweli watumishi, niliposhtuka miguu yangu haiwezi kufanya kitu. Pale niliposhikwa pakawa pamekufa ganzi. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo kuelewa, kwa sababu hata nguvu ya kuomba pia sikuwa nayo. Kwa hiyo nikabaki nalo. Asubuhi nikamuelezea mume wangu, nikamwambia bwana, ni moto 1 2 3 4 5 6, sijajua. Watumishi, wiki nzima nilikuwa sina nguvu ya kuomba tangu hilo lilipopita. Sikuweza. Yaani ile nikisema baba katika sipo. Aidha usingizi au utapiga miayo mpaka utanishangaa. Nilivamiwa sijui na nini. Basi nikatoka pale Jumatatu, ilikuwa ni Jumapili. Jumatatu kwa tunakutana na yule mama aliyewaambia Mungu alinipa kuwa rafiki yangu yule. Nikaenda nikamwambia mtumishi, nimekuja kwenye maombi lakini sijui utanisaidiaje. Sina nguvu. Lakini jana nikamwelezea ilivyo, nikamwambia bila shaka hili jambo linaweza kuwa halina utukufu kwa Mungu. Akaniambia hapana, ni wewe tu. Sijakaa vizuri, naambiwa kuna kitchen party. MC tunakutaka uwe wewe. Nikakumbuka sasa kale kandoto kwamba kuna kajambo kingine kanafanya nini? Kanakuja, kanakotakiwa nijue jinsi ya kufanya. Nikashtuka. Nikasema Mungu, sina uwezo wa kuomba. Nikasema kilobaki ni kufunga tu, hata kama siwezi niende pale kanisani nitoke hivi nigalegale, kwa sababu siwezi tena kuomba. Kwa hiyo Mungu akanipa neema. Baadaye sasa nimeshakuwa sawa, Roho Mtakatifu ananifundisha vitu. Haleluya. Kuna vitu vingine wamama tunafanya hatujui chanzo wala asili ya hicho kitu. Kwa sababu kama tunasema ni wamama tunakwenda kuongea, nani alishaenda kwenye kitchen party za watu ambao hawajaokoka kabla hatujaokoka? Si tunaendaga eh? Yale maneno yanayoongelewaga huwa yana utukufu. Vile wanapovaa kuna kuwaje? Tena wanavaa utafikiri fundi aliwapigia kitambaa, wanavaa vitu vya ajabu. Yale maneno hayana utukufu. Tumeambiwa kweli wamama tuwafundishe mabinti zetu, lakini sio kwa staili ile. Ile staili ya kidunia ambayo wala hata haifai. Wamama mnaweza kuwa mashahidi. Kusema ukweli, sijawahi kwenda, nilikwenda tu ya hao wapendwa hawa wa kwanza na huyo. Kwa hiyo yanayoongelewa sijui, bali Roho Mtakatifu alinisaidia kunifunulia. Kwa hiyo hayana utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akasema na mimi, akaniambia haya mambo hayana utukufu, ulijinajisi. Na mtu yeyote ambaye ni najisi, jamani, Bwana anakaa ndani yake. Bwana anakaa ndani yake. Moyoni nikasema Bwana, kwani kuna shida? Mbona hakukuwa na vinywaji? Kwa sababu naweza kusema kuna wakati mwingine tunahojianaga. Hakukuwa na vinywaji vya bia, wale pale tulikuwa watu wa Bwana. Ile si kwa ajili ya kumpa tu bibi harusi vyombo. Wapendwa, hakuna njia nyingine ya kumpa mtu kitu, lazima tufanye kitu cha namna hiyo. Haleluya. Hakuna mahali pengine ambapo mabinti wanaweza kufundishwa mpaka tufanye vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mambo ya dunia tuyaache na mambo yao. Kuna vitu vingine kwa Bwana havina utukufu. Shetani anatufanya yani tuone kwamba ni vitu vya kawaida, lakini kumbe si vitu vya kawaida. Kila kilichoanzishwa kina chanzo. Chanzo chake kinaweza kuwa kizuri chenye utukufu, au chanzo chake kikawa hakina, tukanajisika. Nikawaambia watumishi, mimi siko tayari. Niliwaambia baadhi ya watu, nikamwambia Bwana amenikataza haya mambo. Haya mambo hayana utukufu. Si unajua tena kila Akachukulia alivyochukulia. Lakini huwa nasimamiaga mimi kwenye jambo langu. Nikisema ndio, haibadilikaki. Namshukuru Mungu kwa kunipa moyo wa namna hiyo. Nikamwambia hapana. Oh, ni hapa hapa. Naambia tatizo ni nini? Oh, mchango. Amina. Nikawa siendi. Sasa yule mama niliyemshirikisha akaniambia, mtumishi, itakuwa ni wewe leo kwa sababu wewe ni mwinjilisti. Siku hiyo tena ikatokea hiyo ambayo niliambiwa nisimame nikagoma. Alikuwa na maombi yake, Mungu alikuwa anamuelekeza baadhi ya vitu kuvifanya. Watumishi aliishia hapo kwenye kitchen party. Kwa sababu tunashirikishana, ni watu ambao tunashirikishana mambo. Akanielezea, tukaongea. Jioni kama ibada imeisha, nikamwambia unaenda? Akaniambia yeye, mimi nipo. Nikamwambia basi ubarikiwe, tunaona kesho kwenye maombi. Jumatatu ninakuja. Kwanza Jumaa ngapi? Nampigia mtumishi, unamaliza shughuli zako nije. Tulikuwa tunakutana kwa ajili ya maombi. Wawili tulikuwa watatu, mwingine akawa kwa tukawa watu wawili kwa ajili ya kuombea kazi ya Mungu na vitu vingine, na wengine ambao kama Mungu alisema na sisi wanaohitaji maombi tulikuwa tunawainua mbele za Bwana. Akaniambia, mwanangu, siwezi kutamka, wewe njoo. Ninafika analia tu. Nini mama? Nilichokiona. Umeona nini mama? Ananiambia, unakumbuka nilikuwa na mtiririko mzuri wa maombi? Unakumbuka nilikuwa nakwambia Bwana amesema nifanyeje, nikawa nafanya na kwa nini? Anakuambia nimetoka tu kwenye kitchen party, mimi nikopo. Sina chochote, siwezi kufanya chochote. Na usiku nilichokiona naogopa hata kusema. Ni mtu mzima. Unajua bora mimi naweza kufunguka Yeye ni mtu mzima, alafu ni mtu mzima lakini amesimama katika kumtumikia Mungu. Ina maana hana mume, hana, ni mtu mzima. Akaniambia nimeota wanaume wawili wananikamata, nafanya mapenzi na wanaume wawili siwajui. Pembeni yangu kuna mwanamke na watu wanafanya sherehe, mwanamke kama malkia, wanagonga cheers, wanakunywa, wanafurahia kile kitendo ninachofanyiwa. Mtumishi, inaweza kuwa kile ulichoniambia sio kizuri. Nikamwambia muulize Bwana. Akaniambia nimenajisika kabisa. Haya mambo kumbe yanaweza kuwa sio mazuri haya mambo. Kwa hiyo hao ambao wanaenda, nikamwambia Mungu amesema na wewe. Na wale atasema nao kwa wakati wake. Akaniambia mtumishi, naogopa mengine hata sisemi. Sisemi. Yaani anatia aibu. Waliokuwa pembeni wanagonga cheers, yule sijui ndo malkia, yani anachekelea, anafurahi na kicheko kwa yale yaliyokuwa yanaendelea. Mtumishi, inaweza kuwa ni ibada. Nikamwambia sijui kama ni ibada, lakini hayana utukufu kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Wamama, haleluya. Jamani, sio kila kinachotazamwa kinafaa. Vinaweza kuwa halali, lakini sio vyote vinavyofanyaje? Vinavyofaa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, wamama wa Yesu. Tukitaka kuwapa zawadi mabinti zetu, tutaandaa utaratibu mzuri. Hebu tusishiriki nao mambo yao, kwa sababu sisi sio wa kwao. Sisi sio wa kwao. Kwa hiyo tuwaache wafanye mambo yao wao wenyewe. Lakini pamoja na ninavyosema, muombe Bwana afanyeje? Akufundishe zaidi. Kwa hiyo tuache wafanye mambo yao wenyewe. Kwa hiyo kuanzia pale nikakata. Ananitafuta, lakini wewe ni MC mzuri tulikuona. Na mimi ni MC wa Yesu, naenda kuhubiri Injili. Hii sauti ni kwa ajili ya kuhubiri Injili, sio kwa ajili ya kusherehesha visivyofaa. Kwa hiyo nimekuwa wazi kwambia sio sauti ya kusherehesha visivyo. Nimesema ukweli ili niwe huru. Haleluya. Haleluya mama. Tujifunze. Ninampenda tena Yesu. Yesu anajali mpaka afya zetu. Anajali mpaka vyakula tunavyofanyaje? Tunavyokula. Jamani, ukitafuna kokoto ukimeza unakuwaje? Au ukitafuna mawe ukimeza inakuwaje? Hali inakuwa mbaya. Basi ninamshukuru, nilikuwa nasumbuliwa sana pia na pressure, lakini namshukuru Bwana ameiondoa bila shida. Kwa watu tukienda hospitali wanashangaa, umetembea mwenyewe, ilikuwa inacheza 209, 208 natembea. 208, 209 ninatembea. Wakanamwambia mume wangu, hapana, huyu mpeleke sijui nini kwa nini Jakaya Kikwete, moyo sijui umetanuka. Nikamwambia wewe, moyo wangu hauwezi kutanuka, ninayo kazi na Bwana. Kwa hiyo huo moyo ulio ikawa ninaambia mimi sinywi dawa ya aina yoyote. Najua yeye Bwana, kwa sababu nina kazi naye, atashughulika na nini? Na afya yangu. Sasa ni mtu mmoja ambaye yani sio mtu ambaye anapenda kula. Yani kuna aina ya vyakula yani si ninapenda vyakula fulani vile vya kutafuna tafuna tu, sifikiri naelewa. Kwa hiyo sasa wakati mwingine yani kwa akili za kibinadamu najua kwamba ninakula tu lishe nzuri. Sasa siku moja usiku Bwana Yesu akanifundisha kuhusu vyakula. Bwana asifiwe. Sasa nikajikuta nacheka nasema kumbe Mungu, Bwana Yesu anajali hata kile tunachoingiza katika matumbo yetu. Nilikuwa nimemaliza maombi, ilikuwa saa 6 au saa 7 hivi. Nilipomaliza kuna hali fulani hivi nikiisikia huwa nairuhusu ni relax. Wakati sasa tunakuwa katika hali nyingine. Siku hiyo nilikaa, Roho Mtakatifu akaniambia, Felista, unapenda sana chips. Mtanisamehe, lakini Bwana ameruhusu niseme ituponye. Unapenda sana chips. Vitu vingine wakati mwingine ni aibu, lakini ndio hivyo. Unapenda sana chips. Nikasema ndio. Ananiambia chips sio chakula. Chips haiongezi, haina kirutubisho chochote kwenye mwili wako. Sasa nikashangaa, nasema huyu anayeingilia mpaka mimi kula chips inakuwaje? Anaenda ujue kwamba mwili wako ni hekalu langu. Sasa unajua kuna wakati unajiuliza maswali, lakini Bwana yeye anasikia na kujibu. Mwili wako ni hekalu langu. Kwa hiyo kila kinachohusiana na mwili wako na mimi kinafanyaje? Kinanihusu. Haleluya. Haleluya. Akaniambia unapenda sana kula chips. Chips haina kirutubisho chochote kwenye mwili wako. Kama unapenda sana kula vyakula vya kukaanga, yaani sasa yani hapo ninaposema wakati mwingine unapenda sana kula vyakula, wakati mwingine vinakuja kama screen. Kwa sasa mimi najumlisha, nisije nikaonekana na Bwana nimeongeza maneno, Unapenda sana kula vyakula, kwa hiyo yakapita yale vyakula nayo yapenda penda mabaga na nini. Kwa hiyo yani vinini, vi crisps, vitu vya ajabu ajabu ndio vyakula ninavyovipenda. Akaniambia lakini hivi havina msaada wowote kwenye afya yako. Mpendwa, wewe unafunga muda mrefu alafu unajikuta eti unatafuna crisps. Kweli jamani, mwili si unachoka sana. Kwa hiyo baada ya pale akaniambia vyakula havifai. Kwa hiyo nikaonyeshwa baadhi ya vyakula. Nikaonyeshwa baga, nikaonyeshwa kuku wa kisasa, nikaonyeshwa, nikaambiwa huyu hafai kula. Jamani, mtanisamea hata mimi nilikuwa nafugaga, msije mkanipiga wafugaji. Kuku wa kisasa na mayai ya kisasa hayafai kula. Jamani, haleluya. Haleluya. Sasa nikawa nauliza kwa nini, nikaambiwa tazama, kuku anakuwa tayari kuliwa kwa muda gani? Kuku yule anakuwa tayari kuliwa kwa muda gani wapendwa? Wiki ngapi? Na kuku wale wa kawaida wa kienyeji ili kuula inakuwa ni muda gani? Umeona hapo eh? Wale kuku wanakuzwa na nini? Sasa na yale madawa yanakaa kwenye nini? Halafu tunakula hatuli. Sasa je, ni mazuri, ni vizuri kwa afya ile mikuku? Na ndio iliyojaa mjini hapa, ni chipsi kuku unapewa yule. Je, ni mzuri kwa afya? Hayana baba yale. Unamtafuta kuku unamlisha miezi 6 anaanza kufanyaje? Yaani hayo sasa yalinijia baadaye, yani baada ya kukatazwa ile vyakula ndo akili ikafanya kazi. Unamwambia muuza chipsi nikaangie afu isiive vizuri. Unakula nini? Halafu nashangaa tunapata shida ya afya. Sasa sijui mimi na yale mapresha niliyapata huko kwenye kuku na mayai hata sijui. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu aliumba kila kitu katika uasili wake. Hata mahindi tunayokula sasa hivi si yale ya miaka ile ya kienyeji mahindi. Tunakula ugali ambao sijui hata mahindi yale yalipatikana wapi, mimi na wewe hatujui. Lakini tulikuwa tunakumbuka miaka ile udongo, wazee wetu walikuwa wakilima, wanaweka majani pale, wakija wanapanda, baada ya muda fulani tunavuna mahindi mazuri, tukila tunakuwa na afya. Lakini leo miezi hii Sijui ni nini, Mungu atusaidie. Kwa hiyo kila kitu Mungu aliumba katika uasili. Kwa hiyo kama kimeumbwa katika uasili, basi sisi tunakula vitu ambavyo haviko kwenye nini? Katika uasili. Kwa hiyo afya zetu zinakuwa shida. Na ndio maana kuna wanaume wengine unakuta wameota hizi kama wamama, ni madude yale, kwa sababu ni makemiko yale wanakula. Mtoto siku hizi mdogo tu ana umbo ambalo halieleweki. Haleluya. Jamani, si ni mashahidi? Ni mashahidi, hatuoni. Tunaona. Tunaona Kwa hiyo hivi vitu kumbe Bwana si vizuri, vinaharibu hekalu la Bwana. Kwa hiyo nikaonyeshwa vile vitu nilivyokuwa navipenda. Kwa hiyo nikaambiwa kila kitu kitengenezwa katika uasili, na katika uasili wake ina maana una kitu kinachoongezwa katika mwili, vitu vinavyohitajika ndani ili kuifanya afya yako, na madini yanatakiwa kuwepo na kila kitu kinatakiwa kuwepo ili kiwe sawa. Kama unakuta leo wanaambiwa wewe si madini ya nini huna, sijui nini huna, vyakula tunavyokula. Kwa hiyo nikaambiwa unapenda kula hivi vitu, acha. Jamani, wakati unaambiwa acha, nilitoka tu kula mchana, kwa sababu mazingira ya kazi sasa unakuta chakula bora isha kileta chipsi. Nikaonyeshwa hivyo, nikaambiwa acha vyakula hizo chipsi, sawa unakula lakini haziongezi chochote. Usije ukala chipsi ukajua kwamba umeongeza kitu chochote mwilini. Kwa hiyo ikawa mtihani. Sasa katika hali ya kuendelea kushangaa, nikaambiwa pendelea kula vyakula hivi. Kwa nikaona nikaletewa vyakula vya kuchemsha chemsha. Pale nakumbuka niliona magimbi, niliona viazi vitamu, niliona na mihogo. Kwamba nipendelee kula vyakula vya namna ile. Sasa hapo ni kazi mjini hapa, sisi tunavitoa wapi? Bwana asifiwe. Kwa hiyo baada ya pale ile hali ikatoka, nikarudi katika hali ya kawaida. Sasa niliporudi, wapendwa, kwanza niliangua kicheko usiku. Nikacheka sana. Nikasema Bwana ninakushukuru, kumbe unajali mpaka afya yangu. Niwezeshe sasa, mimi ni mroho mroho hivi vitu. Hasa vya kutafuna tafuna. Nikamwomba Bwana naomba nisaidie. Asubuhi nikamwambia mume wangu, jana nilikuwa na darasa mwenzako, nilisikia nikicheka, nilikuwa na darasa 1 2 3 4 5, hivi vitu kumbe Bwana sio. Na hivyo vikuku vyako unavyovifuga si hicho tara na wasiwasi navyo, kwa sababu navyo pia vimetotoleshwa kwenye mashine. Haleluya. Kwa hiyo nikawa nimechokoza, akichinjwa ndio anakula. Haleluya. Nikamwambia na kwako nina wasiwasi navyo hivyo, maanake vinatotoleshwa kwenye mashine. Mayai yakianguliwa ukiwawekea wale hawatamii kwa sababu wenyewe asili yao ni mashine. Kwa hiyo yale tena mnayapeleka kwenye mashine tena jamani. Kwa hiyo mayai baba yao mashine, mama yao mashine. Mungu atusaidie wateule. Kwa hiyo nikajitahidi nikaweza kuacha vile vitu. Kwa hiyo ni nini mtumishi, sio kila kitu ni chakula. Usiende tu kule unaona mwenzako anaagiza baga na wewe nipe baga. Yamkini kwako vitageuka kuwa najisi kwa sababu hatujui hata vitu vingine vinatoka wapi wanaovitengenezea. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Tulale ugali wa dona kwanza una nguvu. Haleluya. Nyumbani kwako kama una nafasi panda hata muhogo, panda hata tembele, panda kama una nafasi. Na kama unaweza fuga hata kakuku ka kienyeji ulage mayai upate afya umtumikie Mungu. Haleluya. Haleluya. Haleluya watumishi. Halafu nina lingine hapa nilitaka nimalize na Roho Mtakatifu ananikumbusha. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari. Kanisa tusipokuwa macho tutafika au tutafikia mahali ambapo hapafai, kwa sababu adui shetani hajawahi kulala hata sekunde moja. Nia yake na lengo lake anataka kuhakikisha, yani Yesu akirudi hapa hakuna kitu. Siku moja nililala usiku, akili yangu nilishtukia tu niko mahali fulani hivi, nipataje tu kwa sababu haina shida. Nikashtukia niko kwenye daraja letu lile la pale Ubungo, lile la wanaita nini flyover, pale ndipo nilipokuwa nimekumbuka. Lakini ghafla sikukumbuka, nikajikuta niko mahali, nilikuwa na mtu pembeni, lakini sikuweza kumuona sura, ile alivaa nguo nyeupe. Ghafla nikajikuta niko mahali ambapo palikuwa kuna giza giza nene. Hapo ni takriban mwezi mmoja tu umepita. Kwa hiyo lile giza halikuniruhusu nione.
Kitu chochote kwa wakati ule. Lakini ghafla pale niliposema, kwa sababu sioni chochote, nilikuwa nashindwa hata kupeleka mguu mahali. Lakini ghafla nadhani Mungu alitaka nione kitu, nikatazama mbele yangu, nikaona meza kubwa na kitabu kimoja kiko juu ya ile meza. Nikamwona mtu amekaa, yule mtu siwezi kumueleza kwa sababu alikuwa ni mweusi sana na alivaa mavazi meusi sana, na yale mavazi yalikuwa kama na kofia limefunika hivi, lakini mkononi mwake alikuwa ameshika muhuri. Ule muhuri naona anagonga kwenye kile kitabu. Sikuweza kuona popote zaidi ya pale. Aliyekuwa upande wangu akaniambia, Felista, umeona kitabu kile? Kaniambia ni kitabu kile kimeandikwa mpango wa shetani kwa ajili ya kanisa. Mpango wa shetani kwa ajili ya kanisa. Watumishi, kwani kitu kikishagongwa muhuri labda wa rais, kuna mtu ambaye anaweza kupinga? Au nikatoka nikaenda nikaja kwa mchungaji, labda nikawa na muhuri wa kanisa nikapeleka kanisa fulani, watanitambua na ni utambulisho na ni kitu ambacho kimeruhusiwa kufanyika. Kwa hiyo baada ya kuona pale sasa nikasema ni nini? Akaniambia ni mpango wa adui kwa ajili ya kuiharibu kanisa la Mungu. Wakati naendelea kushangaa pale, nikatoka nikaja katika hali ya kawaida. Nina kawaida nikishaona kitu kama hicho namwambia Bwana nifanye nini? Nikamwambia Bwana, nimeona, nifanye nini? Unapaswa kuliombea kanisa na kuambia kanisa liwe macho. Tutakuwaje macho kanisa? Ni kwa maombi, sio macho tu ya kutazama hivi, kwa maombi, kwamba kanisa liwe macho, kwa sababu tukiwa macho tutazigundua zile hila zote ambazo adui anaziingiza kwetu. Haleluya! Tukisha najisika Mungu yupo tena, anatuacha. Unashangaa Yesu amerudi, tumeachwa kama jinsi tulivyo. Kwa hiyo mpango wa adui kwa ajili ya kuliharibu kanisa la Mungu, yaani umeimarika. Yaani wenzio wale hawalali, lakini mimi na wewe tunalala. Hata tunapoambiwa tuje kukesha, miili hii inachoka, lakini wale hawalali. Kila sekunde, kila muda wanapanga ajenda la kuhakikisha humu hata isitoshe tusiwepo. Kanisa tunapaswa kuwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Na lingine hapa ninakumbusha kuhusu kusamehe. Haleluya, haleluya. Unamsameheje jirani yako aliyekukosea? Ukimsamehe bado unahadisia wengine? Unasema alinikoseaga ila nilimsamehe. Au akikosea unakumbushia, alifanyaga hivi hivi, ulifanyaga hivi hivi nikakusamehe. Haleluya, haleluya. Niliishi hivyo, kumbe nilikuwa naishi na kifungo bila kujua. Siwezi kuelezea sana mazingira yalivyokaa, lakini niliishi na kifungo cha namna hiyo, kwamba ukinifanyia jambo sio muongeaji, lakini ilikuwa linaniumiza ndani ya moyo. Kwa hiyo ninaenda ninaomba, kumbe ilikuwa ni kifungo. Sasa Mungu akawa anashindwa kunitumia vile anavyotaka, kwa sababu tayari moyoni ninasimama niko nina kitu kingine. Siku hiyo nilikuwa niko dukani, Roho Mtakatifu akasema na mimi akaniambia, unapaswa ikifika saa 12 unapaswa kuomba na isipungue dakika 30. Kweli nikachukua hatua, nikaingia mahali kuna chumba changu nimekiandaa pale kwa ajili ya kuomba. Nilikuwa natembea na kitu, lakini nilijua kwamba nimeshasamehe kimeisha, kumbe sijasamehe. Kwa sababu nikikaa nikimuona tu yule mtu, yaani ninainama na yaani kuna namna ninakuwa, nadhani unaweza kuwa unaelewa. Kwa hiyo baada ya pale nikaomba vizuri, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, Felista, msamehe fulani na fulani. Siwezi kuzungumzia sana, inaweza isilete maana nzuri, lakini naambiwa kama kusema hivi ili tusaidie. Nimeolewa na mume ambaye tayari ana watoto na mimi nilikuwa na watoto. Kwa hiyo katika hali ya kuwepo pale, nadhani mnaelewa kwamba kuna namna inakaa. Kwa hiyo ile hali ilikuwa inaniumiza, kwa kuna watoto wawili, ilikuwa ni jaribu sana kwangu.
Nilikuwa namwambia Bwana utaliondoa lini, utanisaidiaje? Lakini najipa moyo nasema Bwana unajua ninaweza, ndio maana ulifanya nini? Ulinileta. Kwa hiyo sasa nikawa nipo, lakini kuna hali fulani. Kwa hiyo Mungu akaniambia msamehe fulani, msamehe na fulani. Niliposikia ile sauti nikasema Bwana kama ni wewe niwezeshe. Kweli wapendwa, ilitoka hali, yaani unajua nilisikia shwari, nikawapenda kuliko nilivyokuwa ninawapenda mwanzo. Bila kuangalia, yaani wapendwa, mpaka hivi ninapozungumza Roho Mtakatifu yuko hapa ni shahidi. Moyo wangu uko huru, hata kama wanafanya nini sasa hata sioni. Kwa hiyo baada ya kusamehe watumishi, Bwana alinifunulia vitu ambavyo hata nilikuwa sivijui. Baada ya kufanyaje? Kwa nini siku zote Mungu aliyaficha, aliyoyafunua? Nilikuwa natembea na mtu ndani ya moyo, ulikuwa moyo wangu hauko sawa kwa ajili ya Bwana. Bwana alinifunulia vitu ambavyo huwa na kawaida naandika, yaani mpaka kuna wakati nikikaa nashika kiuno nasema hakika wewe ni Bwana. Lakini baada ya nini nilifunuliwa? Baada ya nini? Baada ya nini? Kuna wengine hamsemi. Sasa hata kama ni ndugu yako amekuuzi, msamehe, ni kwa ajili ya Bwana. Wakati mwingine mume wangu ni mkorofi kidogo, nimeolewa na Mmeru, kwa hiyo kidogo mkorofi, lakini kwa Bwana fresh tu. Kwa kuna wakati anaweza kutumika, anatumika mara nyingi tu kuwa kama kamlango wa kulikwaza, lakini nasikia Roho Mtakatifu ananiambia wewe hapa anayetafutwa ni wewe. Kwa hiyo na mimi naambia amina. Naambia haina shida. Haleluya. Kwa hiyo tukajikuta inatokea nakwambia, alafu wewe naambia mimi kwa nafanya kwa ajili yako, kwa ajili ya Bwana. Asije akarudi nikawa wa kuachwa. Kwa jamani, tunaishi kwenye familia huko, tuna watoto, tuna waume, tuna nini? Hata vikombe vinakuwa nini, si ndio? Lakini walio kwa Kristo tunachukuliana. Amina. Amina. Ili utembee na Bwana, ukilibeba akirudi nacho. Hata kama limekuumiza hapo, usiondoke nalo, mwambie mwenzangu, hiki kitu umefanya lakini sijapenda, ili uwe huru. Uweje wa mama na wa baba, ili uweje? Haturuhusiwi kupiga. Unamwambia moja mbili, sijapenda, ili uwe huru. Unaweza unyanyuke uende kule, hasira adui akapata kamlango akaingiza na uharibifu ukapita barabarani, ulinzi wa Mungu ukaondoka, ukagongwa, ukafa. Unaenda wapi? Bwana hatazami umeanzaje, anaangalia umemaliza. Umeanzaje? Hatazami umemalizaje. Kwa hiyo usitake kutoka kwenye malango yako umembeba mwenzio au mtoto amekuuzi umembeba. Yuko dada mmoja alikuwa mchawi, siku tunafanya maombi, alikuwa ni binti ndogo. Ghafla tu siku yake tunananilia akaanza, oh, wewe tulifanya sijui nini, uwe na hasira, alafu sijui tuingie, una bahati. Kwa hiyo wakati mwingine hasira wanazisababisha, ukikasirika wamekukamata. Kwa hiyo usitake hasira wengine, dakika hiyo maliza mambo, maisha ya imani yaendelee. Bila shaka hayo ndio Mungu aliyeniruhusu leo niwaambie. Kwa hiyo Mungu wetu atubariki, ayabariki maisha yako. Tuendelee kuomba kufundishwa na Bwana ili tuweze kuwa tayari kwa habari ya harusi ile ya Mwana Kondoo. Ninawapenda mno. Mungu akinipa kibali, mengine yako mengi, lakini sijapata kibali cha kusema au sio wakati wake. Kwa hiyo ninawapenda sana katika Kristo Yesu. Mungu awabariki